Ee Bwana, kumbuka rehema zako, na kwa ulinzi wako wa milele watakatifuze watumishi wako ambao Kristo mwanao aliwawekea fumbo la Pasaka kwa kumwaga damu yake, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tuketi.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Isaya sura ya 52 aya ya 13 hadi 53. Isaya sura ya 52 aya ya 3 na sura ya 53 aya ya 12. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao. Maana mambo wasioambiwa watayaona, na mambo wasioyasikia watayafahamu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu na nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, Naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Waliniona njiani, walinikimbia. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu. Nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu, nao wanaonitafutia. Ee Bwana, mikononi mwako naiweka roho yangu. Umwangaze mtumishi wako kwa nuru ya uso wako, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Iweni hodari, mpige moyo konde, ninyi nyote mnaongoja Bwana.
Ee Bwana, mikononi mwako.
Somo la waraka kwa Waebrania. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuweze kupewa neema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Neno la Bwana.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedroni, kwenye bustani, akaingia huko yeye pamoja na Yesu akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia,
Mwamtafuta nani?
wakamjibu, Yesu akawaambia.
Ndiye mimi.
Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
Mwamtafuta nani?
nao wakasema, Yesu akajibu,
Nimekwisha sema kwamba ni mimi. Basi kama mwanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi huyo aliitwa Malkus. Yesu akamwambia Petro,
Rudisha upanga wako palani, kikombe alichonipa Baba sitakinywa.
Basi kikosi na majemedari na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata pamoja na mfuasi mwingine. Na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani mkuu. Lakini Petro akawa akisimama nje mlangoni. Basi yule mfuasi aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema na mwanamke mmoja mlango, akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi mmoja mlango anamwambia Petro, Yeye anasema,
Si mimi.
wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwa pamoja nao akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akamjibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekaluni, ambapo Mayahudi hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia niliyowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema,
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia,
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga?
basi Ana akampeleka amemfunga kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia,
Je, hata wewe si mmoja wa wafuasi wake?
yeye akakana akasema,
Si mimi.
mmoja wa watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia,
Mimi sikukuona bustanini pamoja naye.
basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wakampele wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema,
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
wakamjibu wakamwambia, Lipate kutimia alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akajibu.
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilato akajibu,
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu, umefanya nini?
Yesu akajibu.
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilato akamwambia,
Basi umfalme wewe.
Yesu akajibu.
Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili nishuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu.
Pilato akamwambia,
Ukweli ni kitu gani?
alipokwisha sema hivyo, akawaendea tena Mayahudi akawaambia,
Mimi sioni hatia yoyote kwake, lakini kuna desturi kwenu, niwafungulie ninyi mmoja wakati wa Pasaka. Basi
Piga makofi. Basi Pilato akatoka tena nje akawaambia,
Namleta tena nje mbele, namleta tena nje mbele yenu, mpate kujua ya kuwa sioni hatia yoyote kwake.
Basi Yesu akatoka nje amevaa taji la miiba na vazi jekundu, akawaambia,
Tazameni mtu.
Basi makuhani wakuu na watumishi walipomwona wakapiga kelele wakisema, Pilato akawaambia,
Twaeni ninyi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa kwake.
Mayahudi wakamjibu,
Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo imempasa kufa, kwa sababu amejifanya mwana wa Mungu.
Basi Pilato aliposikia neno hilo, akazidi kuogopa. Akaingia tena barazani, akamwambia Yesu,
Umetoka wapi wewe?
Lakini Yesu hakumjibu neno lolote. Basi akamwambia,
Husemi neno, hujui ya kuwa ninao uwezo wa kukusulubisha, uwezo wa kukufungua.
Yesu akamjibu,
Ungalikuwa na uwezo wowote juu yangu, usingaliupewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema,
Ukimwachia huyu, wewe si rafiki wa Kaisari. Yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na Kaisari.
Basi Pilato aliposikia maneno hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Lithostrotos, na kwa Kiyahudi Gabatha. Ilikuwa ni maandalio ya Pasaka, yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele,
Mwondoe, mwondoe, msulubishe.
Pilato akawaambia,
Nimsulubishe mfalme wenu.
makuhani wakuu wakajibu,
Hatuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Basi ndipo alipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgotha. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilato aliandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, iliandikwa: Yesu Mnazareti, mfalme wa Mayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengine waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilato,
Usiandike mfalme wa Wayahudi, ila kwamba mwenyewe umesema, mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Pilato akajibu,
Niliyoandika nimeandika.
Basi maaskari walipokwisha kumsulubisha, wakatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kila askari fungu lake, na kanzu ile haikuwa na mshono, kwa maana imefumwa mzima toka juu. Basi wakaambiana,
Tusipasue, lakini tuipigie kura itakuwa ya nani?
lipate kutimia andiko lisemalo, waligawiana mavazi yangu na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama Karibu na msalaba wa Yesu. Mama yake na dada ya mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake,
Bi kubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwenzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema,
Yametimia.
akainamisha kichwa, akakata roho. Basi Mayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Pasaka, siku ya Sabato, kwa maana siku ile ya Sabato ilikuwa kubwa. Wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, walimwona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akachomoa ubavu, akamchoma ubavu kwa mkuki. Mara ikatoka damu na maji. Na Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, na yeye anajua ya kuwa anasema kweli, pate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka, ili andiko lile litimie, hamtamvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yosefu wa Arimathaya akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuchukua mwili wa Yesu. Kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya kuwaogopa Mayahudi, Pilato akakubali. Naye akaja akachukua mwili wa Yesu. Na Nikodemu yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na latrini za manemane iliyochanganyika kwa shubiri. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato, vile ilivyo desturi ya Mayahudi kuzika. Na mahali pale aliposulubishwa palikuwa na bustani, na ndani yake kaburi jipya ambalo mtu yeyote hajazikwa ndani mwake. Ndipo alipomzika Yesu, kwa kuwa kaburi lile ni karibu, na ilikuwa siku ya kuandalia Pasaka.
Tuketi. Wapendwa wana TMCS, kosea hivyo hivyo, tupo katika ibada hii ya Ijumaa Kuu na tumetoka kusikia historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na baada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo tutaingia katika sehemu ya pili ambayo itakuwa inafunga sehemu ya kwanza, itakuwa inafunga hiyo liturujia ya kwanza ya neno kwa kutoa maombi. Alafu baada ya maombi ambayo ni kwa ajili ya kuombea ulimwengu mzima, tutakuja sehemu ya pili sasa ya kuabudu msalaba. Leo kwa namna ya pekee Wakristo wa Katoliki dunia nzima si kuheshimu tu msalaba, bali tunaupa heshima ya juu sana, na tunafanya matukio au ishara ya kuabudu tukiashiria ule msalaba wenyewe hasa ambao Bwana wetu Yesu Kristo alikufa pale juu. Na Leo hatushauriwi sana kuhubiri kirefu. Leo siku inajihubiri yenyewe. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi tunafanya ukumbusho huo na kuingia katika liturujia ambayo inatupa tafakari ya ndani kabisa juu ya mateso aliyopata Bwana wetu Yesu Kristo. Madaktari wanaweza kukusimulia vizuri sana namna ambayo mateso alikuwa akiyavumilia pale msalabani. Misumari ile ilikuwa inachomwa, ilikuwa inakwenda kuchoma katika mishipa mikubwa ambayo inapeleka damu au kupokea damu kutoka katika moyo. Kwa hiyo alikuwa anapata maumivu makali sana katika moyo, na pia misumari aliyokuwa amepigiliwa katika miguu yake ilichoma pia mishipa ambayo ilimfanya Yesu wakati mwingine ili aweze kuvumilia mateso ni kama kwa namna fulani ajibebe kidogo kutoka katika miguu, lakini alipokuwa akifanya hivyo misumari ile ilikuwa inazidi kumuumiza pale kwenye mbao, maana yake ilikuwa hana uwezo wa kujisaidia kwa mikono yake. Kwa hiyo alipata maumivu mengine makali sana katika miguu yake, na hivyo alipata maumivu makali sana. Na mwishoni kabisa yule askari alipotaka kujua sasa huyu amekwisha kufa kweli, walienda kumchoma katika ubavu, na ule mkuki wataalamu wanasema ulikwenda ukapenya na kuchoma katika moyo wake, na wapo wakaashiria kwamba amekwisha kufa. Na kutoka katika ule moyo wake ndipo ilitoka chemchemi ya maji na damu. Sasa madaktari wanakuelezea kwamba mateso aliyoyapata mpaka kufikia muda ule, mwili wake ulikuwa umetona sana na amechoka, na hivyo maji pia ndani ya mwili wake yalikuwa yakijikusanya, na hivyo alivyochomwa maji yakaruka na damu pia. Na hiyo ikaashiria kwa kwetu sisi wa Katoliki ni sakramenti ya ubatizo. Yaani sasa tunabatizwa kwa damu ya Kristo, kwa maji yake yaliyotoka katika ubavu. Sasa huo ndio ubatizo mpya na agano jipya ambalo sisi tunaobatizwa tunabatizwa kwa jina lake, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana yake Utatu Mtakatifu uliokamilisha kazi ya wokovu wa mwanadamu ndio tunaoshuhudia leo hii katika ulimwengu wote. Wakristo wa Katoliki wanatafakari sana juu ya mateso ya mwanadamu. Mwanadamu leo anateseka sana. Sisi tunaweza kuona tuna furaha na amani, lakini kuna wachache katika ulimwengu kwa sababu ya tamaa ya mali na utawala wanasababisha wanyonge wengi, hasa watoto na wakina mama wakihangaika. Tukiangalia tu majirani zetu hapa Kongo DRC, hakuna amani, ni vurugu. Nchi za West Africa huko kila kukicha ni kupinduana. Tuna shida nyingi. Sisi inawezekana tukawa na shida za kimya kimya, lakini ukitaka kujua tuna shida za kimya kimya, nenda kwenye mazingira ya watu ya kawaida kabisa. Maisha ni magumu sana, watu wanataabika, wanateseka, lakini haya yote yanatokea kwa sababu ya kuna watu wachache ambao wanaonja utamu wa madaraka. Ndio aliyomkuta Yesu. Walishauriana wakasema, tukimwacha huyu watu wengi watamwamini. Sasa tufanye nini? Ndipo kuhani mkuu akasema, imeandikwa kwamba mmoja afe kwa ajili ya taifa. Sasa tuweke mkakati wa kuhakikisha huyu bwana tunammaliza. Na katika hao waliokuwa katika mkakati huo, mmoja wapo ambaye walimshawishi na akashawishika alikuwa Yuda Iskariote, ambaye alikuwa ni mwizi. Yeye alikuwa anashika fedha, lakini pia alikuwa na sifa ya wizi. Na hivyo akasema hivi, nikienda kwa Mayahudi nikiwaambia wanipe vipande vya fedha, wakinipa nitawamsaliti huyu. Na wakamwambia, yule nitakaye mbusu ndiye. Sasa unaweza kujiuliza swali, kwani Mayahudi walikuwa wamjui Yesu? Kwa nini wanasema huyu nitakaye mbusu ndiye? Sasa inaonekana kadiri ya waandishi mbalimbali, kuna wakati Yesu alikuwa anabadilika badilika, anafanana sana na wanafunzi wake, na hivyo walikuwa wanachanganyikiwa, hivi ni yupi? Mbona hatumuoni hapa? Sema yupo na alikuwepo. Kuna wakati alikuwa na act kama anakuwa katika tunaita double location, anaweza kaonekana pale na akaonekana hapa. Sasa wakawa wanapata shida, Wakati mwingine kumkamata, kwa sababu muda wake haujafika na saa yake ilikuwa haijafika, Yesu hakuwaruhusu. Sasa ilipofika saa yake, ndipo pale anaposema sasa yametimia. Na Yuda Iskariote anapoenda kumbusu Yesu anamwambia, wamuuza Bwana wako kwa vipande 30. Anashtuka, kumbe Yesu anajua kila kitu. Basi akaondoka akaenda huko, tunaambiwa alitupa zile fedha na baadaye alijinyonga, matumbo yakapasuka, kafili mbali huko. Lakini swali la kujiuliza, je, Yuda anakosa gani? Hilo swali la kutafakari. Lakini Yesu alimtetea Yuda, anasema yule ambaye atanisaliti ole wake, heri asingalizaliwa. Lakini Yuda baada ya kuona amefanya kosa, bila shaka alikuwa na mawazo kwamba Yesu kawaida yake huwa anatoroka, yaani wakija kumkamata anapotea. Kwa hiyo mimi kwa sababu napenda hela, hizi hela nitachukua na wao Yesu hawamkamati. Sasa walipofika safari hii Yesu akakamatwa. Ndio maana zile fedha hakuzipenda tena, akazitupa na alijuta sana, na akaona heri kujiua kuliko kuendelea kushuhudia Yesu akiteswa msalabani. Na Yuda alikufa kwa kujinyonga. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusimame, tunaanza maombi kwa ajili ya kanisa takatifu. Enyi ndugu wapendwa sana, tuliombe kanisa takatifu la Mungu, ili Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani, kulikusanya, kulilinda popote duniani. Pia tujalie sisi tumtukuze Mungu Baba Mwenyezi katika ishara ya amani na usalama.
Upige magoti.
Tuanze kwanza, tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, uliyewafumbilia mataifa yote utukufu wako katika Kristo, uilinde kazi ya huruma yako ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu, tumwombe pia Baba Mtakatifu wetu Francisco, ili Mungu Bwana wetu aliyemteua katika daraja ya uaskofu amlinde akae mzima salama kwa ajili ya kanisa lake takatifu, apate kuliongoza taifa lake takatifu la Mungu. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. Saidie kunyanyua kidogo. Sioni nota. E Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye vitu vyote huumbwa kwa uamuzi wako, uyasikilize kwa wema maombi yetu, umlinde kwa huruma yako huyo mchungaji mkuu uliyemteua kwa ajili yetu, ili jamii ya Wakristo ambao wewe mwenyewe unawatawala chini ya huyo mchungaji mkuu waongezewe mastahili ya imani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa ajili ya kila daraja na cheo cha waamini. Tumwombe pia askofu wetu Yuda Tadeusi Ruwaichi Maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba, maaskofu wote, mapadri, mashemasi wa kanisa na jamii yote ya waamini na wote wanaomtumikia Mungu, tuombe. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, ambaye Roho wako Mtakatifu utakatifuza na kusimamia mwili wote wa kanisa, utusikilize sisi tunaoombea watumishi wako, ili wote kwa msaada wa neema yako wakutumikie kiaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya wakatekumeni watakaobatizwa Pasaka hii, tuwaombe pia wakatekumeni wetu, ili Mungu na Bwana wetu azibue masikio ya mioyo yao na afungue mlango wa rehema yake, kusudi wakisha kupata maondoleo ya dhambi zao zote kwa ajili ya maji, kwa njia ya maji ya ubatizo na kuzaliwa upya, nao pia wawemo ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, unayelistawisha daima kanisa lako kwa kulipatia wana wapya, uwaongezee imani na akili wakatekumeni wetu watakaobatizwa Pasaka hii, ili wakiisha kuzaliwa mara ya pili katika kisima cha ubatizo wahesabiwe kati ya jamii ya hao waliowafanya watoto wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya umoja wa Wakristo, tuwaombe pia ndugu wote wanaomwamini Kristo, ili Mungu na Bwana wetu apende kuwakusanya katika kanisa lake lililo moja na kuwalinda hao watendao ukweli. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, unayeyakusanya yaliyotawanyika na kuyalinda yaliyokusanywa, ulitazame kwa wema kundi lake mwanao, ili wale waliotakaswa na kwa ubatizo mmoja waunganishwe kwa umoja wa imani na kifungo cha mapendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya Wayahudi, tuwaombe pia Wayahudi ambao Mungu Bwana wetu alinena nao kwanza, ili awajalie wazidi kulipenda jina lake na kuwa waaminifu katika kuishi agano la kale. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, uliyempa Ibrahimu na uzao wake ahadi zako, usikilize kwa wema maombi ya kanisa lako, ili taifa hilo lililojipatia kwanza lijaliwe kuufikia utimilifu wa ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya wasiomwamini Kristo, tuwaombe pia wale wasiomwamini Kristo, ili wakiangazwa kwa nuru ya Roho Mtakatifu wapate nao kuingia katika njia ya wokovu. Tuombe. Simameni.
E Mungu Mwenyezi wa milele, wajalie wale wasiomuungama Kristo na wanaenenda mbele ya uso wako kwa moyo mnyofu wa upate ukweli. Nasi kwa kuzidi daima katika kupendana na kwa kufanya bidii kulifahamu kikamilifu fumbo la uzima wako, utufanye tuwe mashahidi kamili wa mapendo yako ulimwenguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya wasiomwamini Mungu, tuwaombe pia wale wasiomwamini Mungu, ili kwa kuyafuata maonyo ya moyo kwa kuyafuata kwa moyo mnyofu yale aliyoyasema, wastahili kumfikia Mungu mwenyewe. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, umewaumba wanadamu wote ili wakutafute daima kwa hamu, na wakikupata watulie. Tunakuomba utujalie ili watu wote, licha ya vizuizi vyovyote vya uovu, kwa kuzipokea ishara za wema wako na ushuhuda wa matendo mema ya wale wanaokuamini, wapate kufurahi katika kukuungama wewe uliye peke yako Mungu wa kweli na Baba yetu sisi binadamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya viongozi wa serikali, tuwaombe pia viongozi wote wa serikali, ili Mungu na Bwana wetu aelekeze akili na mioyo kadiri ya mapenzi yake, kusudi watu wote wapate amani na uhuru wa kweli. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, mioyo ya watu na haki za mataifa zimo mikononi mwako. Waangalie kwa wema wale wenye madaraka ya kutuongoza sisi, kusudi kwa majaliwa yako wadumishe popote duniani ustawi wa mataifa, usalama wa amani na uhuru wa dini, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa ajili ya wenye taabu. Enyi ndugu wapendwa sana, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili atakase ulimwengu na upotovu wowote, aondoe magonjwa, afukuze njaa, ayafungue magereza, azifungue pingu, wanaosafiri wajaliwe usalama, walio mbali warudi makwao, wagonjwa wapone, wanaokufa waokoke. Tuombe. Tupige magoti. Simameni. E Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe faraja ya wenye kusikitika na nguvu ya wanaoteswa. Yafike kwako maombi ya wanaokulilia katika taabu yoyote, ili kwa rehema yako wote, kila mmoja katika shida yake, wafurahie kusikilizwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tumehitimisha sehemu hiyo ya kwanza kwa maombi, na sasa tunaingia sehemu ya pili ya kuabudu msalaba. Padri na watumishi watakwenda kuchukua msalaba na watakuja kwa maandamano na kuonyesha msalaba huo, na baadaye ukishafika hapa mbele, ukishafunguliwa rasmi, tutakuja kuabudu mmoja mmoja. Tumebaki tumesimama.
Ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake. Sasa tutakuja kuabudu, lakini hatutabusu wala kugusa. Kwa hiyo piga goti la kwanza, la pili, la tatu. Alafu kufika hapo unainama, muinamo mkubwa. Muinamo mkubwa ni wa namna hii, sio hivi. Alafu naenda. Kwa sababu hatuna kitambaa kwa ajili ya kuondoa bakteria hapa na bado afya si mzuri za watu, tujikinge. Sasa kuokoa muda, wakati pia tunatoa kuabudu hivyo, tutafanya pia na yale makusanyo kwa ajili ya kusaidia kamati haya. Michango ya leo yote inakwenda Roma. Kwa hiyo kisondo kiwe pembeni pale, baada ya kuabudu wakati tunatoka, basi tunaweza kwenda. Kwa hiyo tunaweka kisondo katikati pale ili tutoe kabla ya kuja kuabudu.
Wafalme nao wa dunia.
Askari mmoja wapo
Sasa tunaingia sehemu ya tatu ambayo ni komunyo takatifu. Kwa hiyo mhudumu padri ataenda na watumishi na kuja na Ekaristi takatifu. Wakati wanakuja kwa maandamano, sisi tunakuwa tumepiga magoti mpaka tutafika hapa altareni, alafu padri ataendelea na sala kama kawaida, na baadaye tutashiriki. Na hostia tulizokuja nazo tumechukua parokiani, nitahakikisha zinaisha, kwa sababu leo kule kwenye tabernakulo kunatakiwa kuwa wazi, yani tuna consume zote. Alafu usiku ule wa Pasaka mkesha kwenye vigilia, ndio tutakuwa katika maadhimisho mapya kabisa ya ufufuko wa Bwana na kubarikiwa Ekaristi mpya. Sasa tusimame na baadaye tukisikia kofi tunapiga magoti. Tusimame. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kulifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, huku kupokea mwili wako kusiwe kwangu hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako kunifai mimi na kuninda akili na mwili na kuwa dawa ya kuniponya. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umetuhuisha kwa njia ya kifo kitakatifu na ufufuko wa Kristo wako. Tunakuomba udumishe ndani yetu kazi ya rehema yako, ili kwa kushiriki fumbo hili takatifu tupate kuishi katika uchaji siku zote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Inameni vichwa vyenu sasa mpate baraka. Ee Bwana, tunakuomba baraka zako nyingi ziwashukie watu wako hawa ambao wamekumbuka kifo cha mwanao kwa kutazamia kufufuka kwao. Wapate rehema, wajaliwe kitulizo, waongezewe imani takatifu na wakathibitishiwe ukombozi wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.